Kwa kiduchu tu katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Kwa kiduchu tu nikafika katika eneo la kule inaitwa Mikayauni Masinga, kule Mikayauni Masinga, ambapo sasa inasemekana kwamba kizaazaa kilizuka mtaani hapa mwanadada mmoja alipokabiliwa na marafiki zake kwa tuhuma za kuchepuka na ume zao. Yasemekana kwamba dada huyo alihamia hapo mwezi mmoja miwili hivi ambayo imepita, lakini alipokuja, yani yafaa basi mtu akihamia kwa ploti yenu mgeni ambaye ni msupu. Hey, mama kwa alert. Kwa hivyo inasemekana kwamba huyu dada ameenda pale, kazi yake tu ni kutaka kuharibu ndoa za wenyewe, eti changanya wanaume hapo kweli kweli na ni wazee wenyewe. Surely? Okay. Haya. Eneo la kule Masinga, semi kitu. Nikatoka kule nikavuka milima bonde mpaka eneo la kule Kericho, ambapo si yasemekana kwamba kuna mwanabodaboda mmoja ambaye alifika, kuna mwanadada mmoja, nianze mwanadada mmoja ambaye yasemekana kwamba huyu dada alienda kwenye stage na bodaboda alipotaka kumbebea vitu, ameenda pale anasema tukubebe vitu zako. Akamwambia, hey, wewe ulioga lini mara mwisho wewe? Unanuka sana wewe. Unatoa uvundo. Mimi nivumilie hiyo harufu kuanzia hapa mpaka kule. Kwa hivyo akamuonyesha madharau. Alipomuonyesha madharau hivyo, wanabodaboda wote wakakubaliana, wakakaa mkutano, wakasema huyu atakiona. Alipokuja next time wakakataa kumbeba. Kisa na maana aliwatusi. Sasa sijui jamani kweli alikuwa ananuka ama ni kusingiziwa tu. Hiyo ni sawa si sawa? Ai, okay. Yalifanyika wapi? Kericho mjini. Niruhusu niachane na hayo, nikavuka mpaka eneo la kule Kiritiri Embu. Yasemekana kwamba kule, nimalizie pale Kiritiri Embu, ambazo jamaa anayeshiriki kanisa moja mtaani hapa alikataa kutoa fungu la 10 akidai pasta alimkataza kuoa binti yake. Yaani wewe ukienda umerusha mistari unataka kuoa binti ya pasta, kwani ni by force? Kwa hivyo pasta akamwambia, wewe hutaoa binti yangu. Akakataa. Pasta alipokataa, jamaa akasema fungu la 10 sitoi. Sitatoa. Kwani fungu la 10 wewe kutoa unasaidia pasta ama? Of course itafanya majukumu ya kanisa, lakini ni wewe ndio unafuata maandiko. So usipotoa fungu la 10 kwa hiyo pasta utatoa wapi? Ama unakula? Aya, huyu jamaa ana haki kweli. Akataa kutoa fungu la 10 kwa sababu ati pasta amemkataza kuoa binti yake. Haya, zidi kusemezana nami pale kwenye YouTube chini yake pale, semezana nami kwenye SMS hapa studio, semezana nami tunapozidi pamoja. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Ulimwengu na mambo. Make sure umesubscribe hapa. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, click your notification bell. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako for more, ili usiachwe nje tunapoweka mengi zaidi kwenye YouTube channel hii. Subscribe, click notification bell, share. Weka comment yako, like. Bye bye.